Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani naongelea Instagram, TikTok, kote huko unaweza ukanipata hivyo, hata Thread, except Twitter sio mtandao ambao unautumia sana, so kwenye mitandao mingine ya kijamii unaweza ukanipata kama bin_Yusuf23. So unaweza ukaenda pale ukapita ukani follow. Jambo la msingi na la sekondari, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz na sio sehemu nyingine, kwa sababu sisi ndo watu pekee ambao tunaokuletea ma trending yote yanayoendelea mitandaoni. Sasa bwana, jambo la leo nimekuja na jambo la bwana mkubwa Harmonize, Konde Boy, ndo nimekuja hapa sasa. We remember last time Konde Boy aliweza kutoa ngoma pamoja na msanii Rude Boy. Ni mmoja kati ya wasanii ambaye walikuwa na combine aina ya P Square. So baada ya kutengana sasa, mmoja akajiita Mr P, mmoja Rude Boy. So Rude Boy ndo aliweza kutoa ngoma na Harmonize na ngoma ilikuwa inaenda kwa jina la Best Couple. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameandika ujumbe kwa mashabiki wake kwenye Instagram na kusema kwamba "YouTube lovers, make it 1 million before tomorrow, promise you new music Friday. Them they have been asking for this, trust me, I have been working on it." So unaweza ukaona kwamba yani aliweza kuitoa jana kupitia ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba ikifikisha 1 million na ndani ya muda mwafaka ambao alioutaja, basi kuelekea kesho anaenda kutoa hit song nyingine kwa ajili ya mashabiki zake. Sasa until right now, baada ya kuweza kufanya research kwenye YouTube channel yake, kwenye ile nyimbo bado ina 868K, yaani ina viewers 800,000, ni kama bado viewers 200,000 na kitu aweze kufanikisha kufikisha hiyo 1 million na kuweza kutoa nyimbo on Friday. So kama haikuweza kufikisha, so maana yake hataweza kutoa ngoma hiyo katika wiki hii. While kwenye peji yake amesema kitu pekee ambacho kitakachomfanya aweze kudondosha ngoma mpya siku ya Ijumaa ambayo ni kesho, basi ni kuweza kufikisha mashabiki zake kuweza kuisikiliza ile nyimbo na kufikisha 1 million views. So let's see kama mashabiki zake wataweza kufanikisha hilo jambo. We gonna have a new song kutoka kwa Konde Boy tomorrow, anaweza akarelease. So ameimba na nani, we gonna know tomorrow. Lakini kama haikufikisha, so it means that until mpaka ije ifikishe, so inaweza ikaja ku dropiwa maybe next week au la na kuendelea. Let's see mashabiki wa Harmonize watafanyeje, kwa sababu mashabiki wa Harmonize ndo watakaoweza kumfanikisha akaweza kudondosha ngoma mpya kesho, au watakaoweza kumfelisha ikabidi asubirie mpaka ngoma hiyo ifikishe viewers 1 million kama alivyosema yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe ndivyo support yako kunazidi kutupa sisi tuweze kufanikisha kukuletea zaidi na zaidi trending stories zinazoendelea mitandaoni. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. See you until the next time.